Naitwa Dr. Fredi Manongi, ni kamishna mkuu wa hifadhi ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Leo tumeanza rasmi kampeni yetu ya kupunguza magugu ndani ya hifadhi na tumeanza ndani ya CRETA ya Ngorongoro. Kama mnavyoona jinsi magugu yalivyovamia. Hayo ya njano mnayoyaona yanaitwa Bidens spinosa, ambayo ndio tumeanza kwa sababu ni rahisi wakati wa kipindi cha mvua kuweza kuyaondoa kwa njia ya kutumia matrekta ama mikono. Kwa hiyo tumeona tuanze na hiyo na kimsingi zaidi ya eka 5,000 ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, ndani ya eneo la CRETA imevamiwa na magugu mbalimbali ambayo yanatishia usalama wa wanyamapori. Na utaona pale ambapo mnaona magugu yapo kwa wingi, hakuna hata mnyama mmoja mtakayemuona, kwa sababu wote wanayakwepa na yanakuwa hayana maana kwao, kwa sababu wao hawayatumii. Kwa hiyo tumeanza leo kampeni rasmi, tuna baadhi ya taasisi ambao wamekuja kujiunga na sisi, na tutakaa hapa CRETA kwa muda wa wiki 2, hatutatoka kwa zaidi ya wiki 2 kuhakikisha kabisa kwamba tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana hili tatizo kwa mwaka huu wa fedha. Lakini tutakuwa tunaendelea na hili zoezi kila mwaka wa fedha, tuendelee kupambana nalo mpaka tutakapohakikisha magugu yote yametoweka. Baadaye tutahamia maeneo mengine ambayo nayo yamevamiwa sana na mimea vamizi.
Kwa majina yangu naitwa Victoria Shayo, ni kaimu kamishna msaidizi mwandamizi idara ya usimamizi wa wanyamapori na nyanda za malisho. Sasa hivi hapa tuko eneo la CRETA ambalo tumepata hii changamoto ya mimea vamizi, na mimea hii ya aina ya njano mnayoiona ni Bidens pilosa ambayo imevamia eneo kubwa la CRETA. Lakini zaidi ya mimea hii kuna mimea mingine ambayo ni Gutenbergia, kuna Argemone na lakini pia kuna Datura ambayo ukijumlisha yote inachukua eneo la asilimia 22 ya CRETA yote nzima. Na mimea ambayo hailiwi na wanyamapori, japo kiafya haijathibitika kwamba ina madhara mengine makubwa. Haina nutrients ambazo wanyamapori wanaweza wakala wakaitumia. Kwa hiyo athari kubwa ni kwamba inachukua eneo kubwa, na lile eneo inalochukua mimea mingine haiwezi kuota kwa haraka kwa chini, na hata wanyama, hata kama kuna mimea majani mazuri chini hawawezi kuyafikia kwa sababu yenyewe inakuwa mirefu kuanzia mita 1 mpaka mita 1.5. Kwa hiyo hiyo inapelekea wanyama kuhama lile eneo kwa sababu kunakuwa hakuna malisho yao.
Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel H. Martin, ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka. Mweka tuko hapa tukiwa kama wadau wakubwa katika masuala ya uhifadhi na tumeleta wanafunzi takriban 320. Wanafunzi hawa wako hapa katika somo la Wildlife Ecology na Wildlife Habitat. Ikumbuke Mweka ni wadau wakubwa katika mafunzo kwa vitendo. Hivyo tumeleta wanafunzi hapa kufanya zoezi hili pamoja na kwamba kusaidia katika kupunguza mimea hii vamizi, lakini pia ni sehemu ya masomo yao.
Kwa majina naitwa Amir Dahal, ni field coordinator wa hapa Kitete Corridor Project. Wito wangu ni watu wajitokeze. Unajua, tunapokuwa na umoja, umoja ni nguvu na kutengana ni udhaifu. Kwa hiyo nasisitiza mashirika mbalimbali waweze kutoka na kushirikiana kwenye mazoezi kama haya ili kuendeleza uhifadhi.
Mimi naitwa Edward Maura, ni mwenyekiti wa baraza la wafugaji iliyoko ndani ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Bado tunafanya kila namna kuorganize jamii ili tufanye walichofanya wahifadhi leo, kwa sababu madhara ya invasive species sio tu kwa ajili ya wanyamapori, ina madhara pia kwetu sisi kama wananchi, hasa kwenye swala la ufugaji. Madhara yake yako kilia kwamba eneo letu la square kilomita tuliyokuwa nayo katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inaendelea kupungua kwa sababu eneo ambalo linabeba invasive species inakuwa sio palatable kwa ajili ya mifugo na kwa ajili ya wanyamapori. Kwa hiyo wote tunaunga mkono juhudi hizi na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashirikiana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ili kuhakikisha kwamba hii invasive species tunaiondoa.